Mradi wa Neema chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Usharika wa Agape Igoma jijini Mwanza utasaidia kujenga uelewa kwa makundi ya wanawake juu ya masuala mbalimbali ya uzazi na malezi. Hivyo jamii ya wanawake wanaoishi maeneo ya pembezoni wana wajibu wa kutambua swala la malezi na afya kwa watoto wao. Miaka zaidi ya 20, mradi uliopewa jina la Neema umekuwa ukifanya kazi kutatua changamoto za huduma mbalimbali za kijamii maeneo ya vijijini, haswa katika kata ya Bukandwe, halmashauri ya wilaya Magu mkoani Mwanza. Wakazi wa kitongoji cha Neneka, kijiji cha Ikengele, kata ya Bukandwe, wanaitikia wito wa kupata usaidizi wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia watoto na kupata darasa la uzazi wa mpango.
Shirika lene natiko kulidalaha kūnguno lyatwenhelile mawazo gawiza gakūtūla stendi, īgari ūlū yūshika stendi īkīmīlaga.
Saidia kwa sababu ukizaa watoto ambao huwezi kuwalea ni changamoto tena, kwenye kuwavalisha, kwenye kuwalisha, hata kuwapatia elimu pia.
Timothy Kajuna ni katibu wa usharika wa Agape Igoma, kanisa la KKKT, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria. Anaeleza kwa nini waliamua kuja na mradi huu kwa ajili ya kusaidia jamii kwenye maeneo hayo.
Kanisa kawaida linashughulika na jamii, linatunza watu kiroho, lakini linatunza watu kimwili. Kwa hiyo baada ya kuona watu wanafika kanisani hawezi kutoa sadaka, hali zao ni duni, nguo za kuvaa kuja kanisani hakuna. Kwa hiyo tuliamua kujikita kuchunguza jamii, shida walionayo, hasa jamii inayoishi vijijini zaidi. Kwa hiyo tukagundua maisha yao yako chini, wana watoto wengi hawezi kuwalea vizuri, wana mahitaji mengi ambayo wanatakiwa kuyapata lakini hawayapati. Kwa hiyo kanisa likaja na jukumu la kufanya mambo matatu yafuatayo. Moja, kuwapa maji safi ya kutumia. Kwa hiyo tumechimba zaidi ya visima 7 katika maeneo haya vijijini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata maji safi ya kunywa. Lakini bado tukaona pia watoto ambao wameshakuwa wakubwa kidogo hawaendi shule.
Kajuna anaeleza changamoto mbalimbali toka kwa jamii ya wanaume inayokwamisha malengo ya mipango ya mradi huu.
Tunajaribu kuendelea kuwaelimisha, na kwa mfano tuna shida kubwa moja hapa kwamba tunajaribu kuwaelimisha mama, tunaelimisha mtoto, lakini tuna shida kubwa kwamba wababa hawajajiunga sana pamoja nasi. Bado wanapenda kuwa na watoto wengi, bado wanapenda kutotoa huduma za kutosheleza katika familia hiyo, lakini tunajaribu kuwatuma wakina mama na watoto kupitia huduma tunazozitoa nao wapate elimu hiyo, na tunawaomba kama inapotokea nafasi hiyo kuwaelimisha, hiyo elimu kuwafikia wababa huko waliko, maana hata ukitaka kuwakusanya sehemu moja mara nyingi hawapatikani.
Waratibu wa mpango huu wanaona umewasaidia jamii kubwa ya wanawake haswa walio katika mazingira magumu.
Sisi tuliowahudumia leo si kwamba tutawakuta mwakani. Tunaenda mbele tukitafuta huyu mwanamke ambaye anatakiwa kuhudumiwa. Na lengo la hii ilikuwa ni kwamba ni wale wanawake ambao wako kwenye mazingira magumu. Na ndio maana unaona vifaa tunavyowapa ni vya wale watoto wachanga. Kwa hivyo tunajaribu kuwasaidia kama ulivyoona kwa usafi, elimu, lakini pia na kuwapa lishe.
Na tukiwalenga wamama wahitaji, wamama waliozalishwa, wengine wameachwa, wametelekezwa na waume zao, watoto wametelekezwa. Tumemlenga yule mtoto ili yule mama na huyo mtoto wajisikie vizuri, kwa sababu tumempa mtoto sabuni, tumempa mama sukari ili aweze kula, awe na afya njema, aweze kumhudumia mtoto wake.
Huduma hii inakuja kwa muda mwafaka. Mtu unakuta umejifungua, una mahitaji mengi, lakini mahitaji hayo nikiangalia kabisa ni kama vile wanayakamilisha hawa waliotukumbuka.
Zaidi ya kina mama 200 kwa mwaka huu pekee wamefikiwa katika mpango huu, ukitajwa kuwa endelevu ukiwa na lengo la kuwasaidia kukabiliana na changamoto za malezi ya watoto na elimu juu ya stadi za uzazi.